Mashindano ya ndani, si ndio Simba kila siku anacheza robo finali? Mashindano haya si ndio kila siku Yanga anacheza finali? Kwa hiyo hao kuunganisha wachezaji ni wale wale wa ndani. Kwa hiyo nafasi kubwa kuipa ubingwa timu yetu ya taifa ni rahisi zaidi kuliko mashindano ya AFCON. Chani ni wachezaji wa ndani. Na sisi angalia wachezaji wengi wanaocheza ligi za ndani ndio wao unaowaona wanacheza kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tunawapa nafasi kubwa timu ya taifa kuchukua kombe la Chani mwaka huu. Yeah.
Bwana mchungaji, niondoke huko kwenye mambo ya chama. Sajili zinazoendelea Msimbazi umeziona?
Lakini mimi kidogo nimejikita kwenye Chani kidogo, nizungumzie Chani vizuri. Ujue sisi wa Tanzania tumekosa uzalendo. Bado tunarudi kwenye mambo ya usajili wa ligi kuu wakati tuna tukio kubwa la kitaifa. Nchi kama nchi imepewa nafasi kubwa kuandaa mashindano ya Chani, lakini unakuta bado sisi tunaruka kwenye vipengele hivyo, tunakimbilia Simba na Yanga. Sasa mambo ya Simba na Yanga mpaka lini? Lazima kuna saa, lazima tuzungumzie timu yetu ya taifa. Kila mtu ni Mtanzania hapo unavyoona. Kama ni Watanzania lazima tuzungumzie timu yetu. Usifikirie labda kutozungumzia national team kwamba nyie hamtauza, mtauza tu. Kwa hiyo mimi najaribu kurudisha watu ambao wametoka nje ya mstari, hasa baadhi ya waandishi wa habari ambao waizungumzii national team. Kipindi hiki cha kuzungumzia national team, maana mafanikio tunayopata kwa kupitia vilabu vyetu, chanzo ni taifa la Tanzania. Kwa hiyo kokote pale watu walipo, waiunge mkono timu yao. Jumatano tunacheza tena. Kama Jumatano tunacheza tena, tujazane kama tulivyojazana mechi ya ufunguzi. Sasa hivi naona mahudhurio hata mechi ya jana, hata kama mechi haituhusu, lakini mashindano yako kwetu. Kama mashindano yako kwetu, watu wajitahidi kwenda uwanjani. Nchi zingine zilitahidi kuomba haya mashindano, walikosa nafasi hii. Nafasi tumepewa sisi wa Tanzania. Mechi hata kama haihusu national team, jiongea, nenda uwanja wa Taifa. Timu zingine zilikuwa zinacheza ili hii inatuax kupata mwelekeo mzuri wa AFCON. Mahudhurio yakiwa mazuri tunapata AFCON sisi. Kwa hali ikiendelea hivi hata AFCON wanaweza kutunyang'anya. Kwa hiyo ndio maana nahudhuria, nazungumza kwa makini. Watanzania wanisikilize, watu wa mpira wajitahidi sana waende uwanjani kwa ajili ya AFCON. Hata kama national team haichezi, watu waende waonekane kwamba watu wapo uwanjani. Tumeona wenzetu Kenya. Kenya mechi ya jana ya Morocco na wale mabwana waliocheza nao. Mechi walijaa wa Kenya wale uwanjani, huwezi kuamini kwamba Kenya haichezi. Ndio vitu ambavyo nitarajia jana usiku nione wakati Madagascar wanacheza na nani na Mauritania. Watu waende uwanjani lakini watu waendi. Wajitahidi watu kwenda uwanjani ili tusije tukakosa AFCON. Jumatano tuende kwa wingi. Tuujaze uwanja kama tulivyoujaza mechi ya ufunguzi. Yeah.
Bwana, umeziona sajili za wekundu wa Msimbazi Simba?
Sajili za msimu huu za Simba Sports Club ni sajili za kwenda kuchukua makombe yote. Makombe yote tunaenda kuyakusanya, tutaanza na ngao ya jamii. Simba yenye Soa. Simba yenye Mpanzu. Simba yenye mtu kama Ahoua. Simba yenye mtu kama Kagoma. Simba yenye Mwarabu kutoka Kenya, polisi ya Kenya. Ni Simba ambao unaipa nafasi kuchukua makombe yote.
Simba yenye
Yeah, Simba yenye Mpanzu, Simba yenye Soa. Kwa sababu Soa amekuja katikati ya ligi akapata magoli 13. Ina maana huyu mtu angeenda mwanzo, angeanza msimu mpaka angemaliza angekuwa na magoli 26. Kwa pale mbele tuna mtu anaitwa Mkwala, ana magoli 13. Tuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua, ana magoli mangapi? 16. Tuna mtu ambaye anaitwa Soa, ana magoli 13. Hebu unganisha hiyo kitu. Hawa watu wote ni watu wamefunga magoli msimu huu. Ukiwaunganisha kwenye klabu yoyote lazima wakupe kitu kikubwa. Kwa hiyo aliyeko benchi ni bora, anayeanza ni bora. Kagoma ni bora, Mpanzu ni bora. Ahoua ni bora, Jean Charles Ahoua ni bora. Ukimwangalia Mpanzu, ukimwangalia hapa katikati huyu Soa, ukienda ukimpata huyu jamani kutoka Mamelodi, ukipata beki Kisiki ambacho kama cha zuiaji kutoka Mamelodi, ukirudi hapa nyuma, hii Simba mwaka huu, hii Simba kiboko.
Unazungumzia kuhusu Mpanzu, ile hali Mpanzu hata hajaonekana mazoezini.
Ataonekana kuanzia leo jioni. Kwa mimi nihakikishie, mimi nataka kukuhakikishia. Kuanzia leo jioni Mpanzu ataonekana kwenye mazoezi kwenye mji wa Ismailia. Na mimi ninavyojua mpaka midai yuko njiani. Na nahisi atakuwa ameshafika. Kwa hiyo wana Simba wanatoa shaka, Mpanzu yuko ndani ya Simba Sports Club.
Amezua gumzo jana usiku.
Wanaosema kwamba yaani mbwembwe, Yanga ni timu ya propaganda. Yanga wanachofanya wao wanawekea propaganda ili mtoke ndani ya njia. Na bahati mbaya au bahati nzuri, washabiki wa Simba nao wanaingia katika mfumo wa Yanga. Yanga wao na mfumo wao, Simba wana mfumo wao. Kitendo cha watu wa Simba kuingia majonzi au Yanga wanavyowaambia mna mimi kaingia kwenye mfumo huo, mnapotea.
Tuwasikilize viongozi wetu wanavyotuambia. Mbaya zaidi, mpaka mida hii hakuna kiongozi wa Simba ambaye kuambia kwamba Mpanzu hayupo. Mpanzu ataendelea kuwepo ndani ya Simba na atasalia na tutamuona kwenye mazoezi kuanzia siku mbili hizi. Ataonekana ndani ya mazoezi.
Huyu Elie Mpanzu.
Yeye Mpanzu, kwa sababu kwenye mazoezi huko wengi wamejitokeza. Kuna mtu mwingine naye kwenye mazoezi ambaye atakuwa gumzo kwenye nchi hii ni mtu ambaye anaitwa Morris Ibrahim.
Maurice Abda.
Yule Nixon mwingine. Huyu ni Nixon mwingine. Sasa pale patakuwa na utata. Kwa sababu huyu Nixon mpya. Huyu Nixon mpya naye ni kiungo. Mukwala alikuwepo. Aua yupo. Mutale naye yumo, huyo Mutale. Acha Mutale tu. Huyu Mukwala naye yumo. Kwa hiyo Simba haijabomoka kama watu wanavyofikiria, ila imefanyiwa marekebisho. Marekebisho, maboresho. Maboresho haya ndio yanaenda Simba kwenda kuzoa makombe yote. Ligi Kuu, NBC, CRDB pamoja na Simba kucheza nusu finali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na kocha wa Simba usimpe finali. Wewe mwambie tupeleke nusu. Unashangaa na kupeleka finali. Yaani wewe mwambie bwana Fadlu naomba tupeleke robo au tupeleke nusu, anakuofa anakupa finali. Simba hii ikishindwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho au kwenda nusu finali itakuwa ni fedheha sana. Maana kila kitu kimekamilika. Mwalimu yule yule, wamefanya marekebisho, watu waliowataka wameletewa, wengine wametoka Mamelodi. Sasa mnataka Simba design gani zaidi hapo?
Simba ipi hiyo? Hiyo unazungumza hii ya 25 26.
Ya, ni Simba ambayo itakuwa ni moto ambayo Simba hajawahi kusajili wachezaji kama hawa. Wamepointi kuanzia viungo, wafungaji, mabeki, wamepointi. Ni Simba ambayo tunategemea kuja kukusanya makombe yote. Na tunawataka Yanga siku ya ngao ya jamii. Wasio wakaboteka, yani tunawaomba Azam watuhurumie. Mechi hiyo Yanga ashinde, tukutane naye si finali.
Yanga hii.
Tumuulize kwa tufunge fungeje hii ya kina Pacome ikutane na kina Soa.
Hii ya Doumbia.
Hii ikutane na kina Shabalala ambao ndio mabeki wa Yanga Afrika.
Shabalala mbavu.
Simbavu ya huku, Simbavu ya huku.
Huyu alofunga goli chani.
Nasema hivi, Simbavu ya huku. Simbavu ya huku.
Huyu aliyefunga goli chani.
Amzuie Soa. Hapo hapa katikati amzuie Ibrahim. Hapo acha hiyo, kuna kiungo mwingine kutoka Tanga. Coastal Union ya Tanga.
Sifu.
Semfuko, naye ni kiungo wa Simba. Mimi nikutabiria watu watatu watang'aa. Jamaa kutoka polisi ya Kenya, Morris pamoja na Semfuko watang'aa sana. Mnachukulia poa kwa sababu anatoka Coast.
Eh?
Yeah. Wakati anakuja Kagoma, kuna mtu alitegemea Kagoma atauzima mpira kiasi kile. Je, Abdurazak Hamza, kuna mtu alitegemea atafanya mambo makubwa kiasi kile? Sasa ndio hao watakuwa mastaa ndani ya Simba kuanzia msimu huu unavyoanza.
Kwani nyewe mnawachukuliaje klabu ya soka ya Yanga Afrika?
Yanga kwanza tunaenda kitaalamu.
Mnawaonaje?
Yanga Afrika kocha ni mgeni. Kocha mpaka aje sasa aendane na wachezaji waliopo. Kwa sababu sasa hivi ndio ataanza kutambulisha huyu Mwamnyeto, huyu Baka. Yaani na yeye anaanza kuwashangaa. Sasa ili waje mpaka waje kae sawa, nusu msimu ushafika. Raha ya Simba tunakupa sababu kwamba kocha ndio aliye point wachezaji mwenyewe. Yanga viongozi ndio wameleta wachezaji. Kocha yeye mwenyewe anaenda kutambulishwa kwamba huyu ndio kiungo, huyu beki, huyu kipa, huyu ndio Kamara, huyu si ndio nani. Tofauti na Simba. Simba wanachofanya sasa hivi wao wameenda kuboresha ambako mwalimu alikuwa anajua hapa anavuja, niongeze huyu hapa, niongeze huyu hapa ili Simba click iweze kufanya vizuri. Ndio maana nakupa sababu nakwambia hivi, Simba siioni mwaka, Yanga siioni mwaka kesho ikichukua ubingwa. Na nitakuhesabia timu ambazo mwaka huu zinaenda kufanya vizuri. Timu namba 1 tena kucheza vizuri ni Simba. Ya pili Azam, ya tatu Yanga, ya nne Singida. Yaani ndio mlolongo utakapokuwa hivi.
Hizo ni takwimu za msimu ujao.
Yanga na Yanga na simuoni Yanga akienda kucheza klabu bingwa.
Msimamo utakapokuwa.
Na ya kwanza Simba Sports Club.
Wa kwanza, ya pili,
Azam ambayo naitegemea inaweza kafika nusu finali kombe la shirikisho.
Azamu itafika
Kombe la shirikisho nusu finali Azam. Simba na Isa atacheza finali. Kama kucheza finali atacheza nusu kati ya vitu viwili.
ya klabu bingwa barani Afrika.
Yanga wao kuanzia rais wao wamesema hivi, timu yetu sisi tunaomba angalau. Angalau iende makundi.
Ana uhakika nayo.
So tena rais wa Yanga kabisa anazungumza. Engineer anasema tunasema angalau Yanga iende makundi. Angalia watu walivyotofautiana mitazamo. Simba wao wamemuomba mwalimu wao angalau ipeleke timu wapi? Nusu finali.